Tumemsikia kocha wa Simba akiwa anasema kwamba pale Simba anakosa mchezaji mwenye X factors. Watu wengi wakawa wanajiuliza huyo mchezaji mwenye X factors ni mchezaji wa aina gani? Na kwenye ligi yetu hii ya Tanzania ni mchezaji kama nani na nani ambao ni mchezaji mwenye X factors?
Mchezaji X Factor, mwalimu ametumia lugha ya kitaalamu kidogo, labda niwaelezee. Mchezaji mwenye X Factor ambaye mwalimu anamzungumzia alikuwa na maana experienced player, experienced kwenye eneo la ujumuishaji, kwenye idara ya ushambuliaji, mchezaji mwenye IQ kubwa, mchezaji mwenye maturity ya hali ya juu ambaye anaweza akupa matokeo mazuri au akaibeba timu mabegani wakati timu imezidiwa, wakati mbinu zake labda zimeferi. Kuna mchezaji ndani ya uwanja X ambaye ni experienced player, matured player, mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuamua game ngumu na timu ikapata matokeo.
Hivi kwenye ligi yetu kuna mchezaji huyu ambaye unamzungumzia mwenye X factors ambaye unahisi alistahili kwenda Simba, au unaweza ukamzungumzia ni mchezaji gani ambaye kocha Fadlu alitamani kuwa naye?
Nadhani naitamani kuwa na Faisal Salum Feitoto kuna eneo la upishi, kuna eneo la ushambuliaji. Creation area ni potential area, ni eneo muhimu sana ndani ya klabu ya mpira ambayo inahitaji matokeo mazuri. Lazima uwe na wachezaji ambao wana IQ kubwa, ubunifu wa hali ya juu sana wa kutengeneza mashambulizi ya mbele yaweze kuwa mepesi na rahisi, ili eneo la ushambuliaji lisiwe na kazi ngumu kule kuchungulia nyavu. Unanielewa?
Okay.
Ndio huyu X Factor anamzungumzia. To me, ninadhani alikuwa anamzungumzia mchezaji mwenye kaliba kama Faisal Salum wa design hiyo, mchezaji kama Pacome, mchezaji kama Mpanzu, Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa Simba tuwe nao wengi, sio Mpanzu mmoja au Jean Charles au mmoja, lakini wawe wengi kuna lile eneo ambalo game imekuwa very intact. Wapinzani wanakuja na mfumo wa kuzuia, more defensive. Wanacheza nyuma ya mpira muda mwingi. Nini mchezaji huyu X Factor anatakiwa kufanya? Awe na additional advantage ambayo yeye anaweza akatumia kuifungua defense na kutengeneza space za yeye kupita na hatimaye kuirahisishia timu kupata matokeo. Huyo ndio mchezaji ambaye anamzungumzia mwalimu.
Ngao ya Jamii inaenda kuchezwa siku ya tarehe 16. Hapo katikati kulikuwa kuna tetesi kwamba Simba wana mpango wa kuikimbia mechi na vitu vingine kama hivyo, lakini tumepitia kwenye maboresho ya kanuni, tumeona kanuni ambayo inasema kwamba mtu akikimbia mechi rais au mwenyekiti wa klabu atalimwa adhabu ya mwaka mmoja kwa kufungiwa na faini milioni 50. Kwa hiyo unavyotazama ni hizi taarifa za Simba kuweza kukimbia tarehe 16 dabi zina ukweli?
Kwanza rekebisha hapo maandishi, Simba hawezi kukimbia mechi.
Hapo Simba hawezi kukimbia,
Na sisi hatujasema tunakimbia mechi. Na wapi imeandikwa Simba kakimbia mechi? Kwa sababu ni maneno hizo, ni propaganda za Yanga, propaganda za waliokosa kina Yanga Afrika, na ni propaganda za kutoka kwenye reli.
ni maneno tu ya mtaani tunayasikia.
Sisi wanachama tumeshakubaliana kwa sasa hivi tunaunganisha nguvu moja kuelekea kwenye mchezo wa dabi wa tarehe 16, kuhakikisha Yanga anafungwa kwa njia yoyote ile. Hatuwezi kubali maumivu mengine. Atake atafungwa, asitake atafungwa. Unaelewa?
Ya, siku ya jana watani wenu walicheza mechi ya kirafiki na Tabora United na wakafanikiwa kushinda kwa ushindi wa bao 4-0. Katika kupita mitandaoni nimeona wanasema kwamba ndo kama wanalinoa panga wanalipasha moto ili kuja kumweka alama ng'ombe ambayo wanamzungumzia ni Simba Sports, na hapo wanasema kikosi chao kimekosa wale wachezaji key players ambao walikuwa timu ya taifa. Kwa mtazamo wako unaiona kwamba ni Yanga ambayo itakuwa ni hatari kiasi cha kumfanya Simba shindwe kupata matokeo siku ya Ngao ya Jamii?
Yanga ni timu ya kawaida, wana ubora wao, hatukatai, lakini sisi sio ng'ombe. Kwanza warekebisha maandishi, sisi sio ng'ombe, sisi ni Simba. Kuna timu ni ng'ombe, lakini sio sisi. Sisi ni Simba, umeelewa? Kwa hiyo niseme tu kuwafunga wao Tabora 4, sisi tushawafunga Tabora kuna ligi Bao 4. Wao wanamfunga Tabora kwenye mechi ya kirafiki ya kujichekesha. Sisi tumemfunga Tabora bao 4 kwenye ligi kuu. Umeelewa?
Kwa hiyo huo sio ushindi wa kushtua.
Huo sio ushindi wa kushtua. Sisi tumemfunga kwenye timu ambayo inataka matokeo alama 3. Na sisi tunataka matokeo tukampiga bao 4. Yeye kamfunga bao 4 kwenye mechi ya kirafiki ya kishikaji. Nani ambaye alikuwa game time ngumu? Kati ya sisi ambao tumecheza kwenye ligi tumempiga bao 4 au wao ambao wamecheza kwenye mechi ya kishikaji kama mimi na wewe tupo washikaji wakapata bao 4. Kwa hiyo mechi yao ni nyepesi, wasijipime kile kipimo na Simba. Simba sisi hatupo kwa ajili ya eti kwamba eti Yanga akafanya hiki asifa. Tupo kwa ajili ya kushinda mechi zetu zote ambazo tunazo mbele. Tunaanza tarehe 16 dabi tunashinda, na tarehe 30, baada hapo tarehe 30 tunakuja kucheza Tabora United na Tabora United uwanja wao wa Hassan Mwinyi, tunaanzia away. Sasa hiyo mechi ndio itatoa kipimo.
Mtaanza nao Tabora ambao wao wamecheza nao jana.
Tarehe 30 ndio ujue hii Simba inatisha kiasi gani.
Kwenye mechi zenu tano za mwanzo imeonekana pale mkiwa pia na mechi na Azam. Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba uwepo wa mechi na Azam kwenye mechi tano za mwanzo kunaweza kukaisababishia Simba kuteteleka endapo ikitokea Azam wakawazuia Simba kupata pointi 3. Wao wanadai kwamba Azam wana uwezo mkubwa wa kumzuia Simba asipate pointi 3 kwa sababu Simba ndio kwanza timu ni mpya, bado haina muunganiko, lakini pia hawana game fitness.
Hao ni watu ambao hawajui mpira, wanazungumza maneno. Lakini msimu uliopita kwa Azam tumechukua alama 4. Tumemfunga mabao 2-0 pale uwanja wa Amaan Complex Zanzibar, na tukatoa naye sare ya 2-2 pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo Azam tunaweza kuchukua alama zozote 3, 4, tunaweza mpaka 6. Kwa hiyo msimu ujao tunamfunga Azam. Na hiyo mechi sio ngumu, ni mechi ya kawaida sana.
Pamoja na zile sajili na ujio wa Ibenge.
Wasajili wanavyojua Ibenge ipo na vita ya moto Afrika na wakopeka Afrika. Ina taji ya CAF Champions League, tumemtia Benjamin Mkapa bao 4. Yaani Ibenge iko na AS Vita ya moto. Sisi tumempiga Benjamin Mkapa bao 4. Sembuse hii Azam.
Kwamba itakuwa mechi ya kawaida tu kama mechi nyingine.
Ni mechi ya kawaida kama mechi zingine, kama ambao tutacheza na Namungo, kama ambao tutacheza na Mashujaa, kama ambao tutacheza na Tabora United. Hiyo mechi ya kawaida sana. Na wala watu wasianze kujaji kwa nini dabi zimepangwa mwanzoni. Ni kawaida. Kwa sababu ndio ligi kuu yenyewe, utakuwepo kukutana na mtu.
Hapana.
Sasa aliyejiandaa vizuri ndio atapata matokeo, na sisi tumejiandaa vizuri.
Sawa. Kwenye ratiba hii mpya ambayo imetoka tumeona Simba akiwa amechagua uwanja wa KMC kama uwanja wa nyumbani na Dar es Salaam Young African wao wamechukua uwanja wa Benjamin Mkapa. Baadhi ya watu wamekuja na complain kwamba mashabiki wa Simba pia wanasema kwamba mwanzo uwanja wa KMC kocha alionekana kutokuridhishwa nao akidai kwamba ni mdogo, kuna baadhi ya vitu wachezaji wanashindwa kuvifanya kulingana na ufinyu wa uwanja. Nyinyi kwenu kama mashabiki mmeipokeaje hii na mnaitazama vipi?
Sisi tunasubiri maelekezo ya viongozi. Kama wamesema uwanja wa KMC, sisi hatuwezi kubisha. Tunabisha nini sisi? Kwa sababu wao ndio wameona KMC inafaa, kwa sababu hata tukipeka Benjamin Mkapa uwanja huwa haujai kila mechi. Umeelewa? Bora KMC hapo kila mechi uwanja unajaa. Kwa sababu hapa logistic transportation za kuja hapa KMC ni rahisi kwa watu wengi, rahisi kuja KMC.
Okay. Wengine wakasema labda ni sababu za kiufundi.
Watu huko Benjamin Mkapa huwa tunajazaga mechi za dabi tu, Kariakoo dabi labda na Simba Day na mechi za kimataifa ndio tunajazaga. Lakini mechi za ligi kama mechi za ligi Benjamin Mkapa huwa haijai, lakini hapa KMC zinajaa zote kila game. Kwa nini sasa tusiweke KMC? Kwa sababu ni karibu na uwanja unajaa kila game.
Wao wanazungumzia kwenye upande wa kiufundi kwamba wachezaji kama Mpanzu uwanja unambana, kuna vitu anavyo vingi anashindwa kuvionyesha pale.
Na uwanja ule ni mzuri na umekizi vigezo vya CAF na FIFA na unafaa kwa mashindano, maana CAF umepitisha na mashindano makubwa ya CAF yalifanyika pale ya CECAFA Kagame Cup. Unakumbuka? Sasa kwa nini CAF hakutaka hawakusema kwamba huu uwanja haustahili?
Nakumbuka.
Kwa hiyo ni uwanja ambao umekizi vigezo na una kila sababu ya kuchezea.
Mzee wa Sakuba, hebu tupe Wilson Nangu ameaga kule JKT.
Anatua Simba, kwani hujui? Wilson Nangu ni mnyama. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, I'm introducing to you the super, super best center back from JKT Tanzania, Wilson Nangu. Wilson Nangu ni mnyama.
Ujio wa Wilson Nangu pale unaenda kumtia nani hatiani kwenye namba yake?
Hakuna hatiani, kila mmoja ana nafasi yake. Shida hii nafikiri kila anasajiliwa basi anamweka mwingine benchi.
Maana kuna watu wamesema kwamba Kalabu yuko kwenye hatari ya kuipoteza kwenye first 11.
Hapana, kila mmoja ana nafasi yake na uzuri wake, na kila mmoja ana deliver. Unajua mimi nacho, kwa mfano unaona mimi nina engo yangu ya kuzungumzia mpira, ndio maana wewe unakuja. Lakini pia kuna watu wengine wana ladha yao tofauti tofauti.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo mwingine akitaka kumtizama Dr. akitaka kupata ladha fulani, lazima mtafute Dr. Mo issue anazungumza nini. Kwa sababu mimi na yangu ambayo mtu mwingine hawezi kuwa nayo. Kwa hata wachezaji kila mmoja ana faida zake.
Kwa nani? Okay.